Kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama taarifa za NTV adhuhuri. Na tawi la Tran Nzoia la Baraza la Muungano wa Makanisa nchini NCCK limebuni manifesto ambayo linataka viongozi wa kisiasa watakaochaguliwa Agosti 9 kuzingatia kwa manufaa ya wananchi wote. Viongozi hao waliandaa kikao na wagombea pamoja na wawakilishi wa wagombea mbalimbali kutia sahihi makubaliano ya utekelezaji wa manifesto hiyo. Baadhi ya masuala ambayo yameangaziwa pakubwa kwenye manifesto hiyo ni kilimo, huku mikakati ikiwekwa na viongozi wakitakiwa ambao watachaguliwa Agosti 9 wakitakiwa kuboresha kilimo, haswa kilimo cha mahindi, kwa kuwa ndio uti wa mgongo wa maisha kwa asilimia kubwa ya Wakenya, mbali na sekta za afya na elimu.
So that before they sign, they tell us kama.
Mahali hapa. Manifesto yangu iko katika jina la.
But ukiangalia katika manifesto hiyo, it was collective responsibility ya technical team na wakakwenda kwa public participation. Us as a chamber we participated kwa kutoa maoni yetu.
Na tukaona kwamba ni vyema tuwaelekeze, tuwashauri na tuwaelezee governors, senators, women representative na hata MCA ya kwamba wanapochaguliwa haya ndio tunatarajia kutoka kwao.